Kwa sasa tunaelekea katika eneo la Transmara ambapo katika muda wa siku kadhaa zilizopita zaidi ya watu 30 wamejeruhiwa kufuatia mapigano kati ya jamii mbili. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko katika eneo hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe zaidi. Hassan, jana usiku tulipokuwa tukifanya taarifa tuliona maafisa wengi wa usalama pale ukizungumza nao wakisema kwamba mikakati imewekwa ili kudhibiti hali. Je, kufikia sasa ni kipi ambacho kinaendelea, na kwa mtazamo wako, kwa vile uko huko, unaona hali imedhibitiwa?
Naam, naweza kusema kwamba hali imethibitiwa kwa kiasi fulani ambapo tunaona kwamba usalama umerejea katika eneo hili na wananchi wanaendelea na kazi zao kama kawaida, na tuko katika eneo la Nkararo, mojawapo maeneo ambayo yalikuwa na mzozo kidogo katika siku zilizopita, lakini kwa sasa tuko tunazungumza tuna baadhi yao watueleze shida ilikuwa ni nini haswa na ni nini haswa ambacho wanatarajia kutoka kwa maafisa wa serikali ambao wamekuwa wakikita kambi katika eneo hili na vilevile kabisa kutafuta mwafaka wa amani kati ya koo hizi mbili za jamii ya Wamasai. Na kwanza kabisa tutaanza na wewe, kwanza utueleze jina lako na utueleze ni nini haswa kilichokuwa kinaendelea kati yenu na ukoo huo mwingine wa jamii hii.
Asante sana kwa majina, naitwa Leina Pererwa. Shida tumekuwa nayo ni kubwa sana, ni shida ya miongo mingi ambapo tumekuwa tupigana na Uasin Gishu na Wasiria. Mimi ni mmoja wa Wasiria, mzaliwa, mfanyabiashara katika hili center. Shida tumekuwa nalo ni kubwa kwa sababu ni mpaka wa Uasin Gishu na mpaka ya Wasiria. County Commissioner walikuja wakasema kwamba wanakuja kutoa mpaka, wakaenda Narok wakakaa na viongozi wakasema kwamba mpaka itolewe, wakaona ile map mali mpaka inapita. So tunashangaa tulipokuja kwenye ground wakadeploy security kwa nguvu sana, wakatutuma 2 kilometers, I mean 5 kilometers away from the boundary. Hatungeweza kuona nini kinaendelea. Tuliporudi kuangalia tunakuta mashamba zetu zimekatwa. For example, saizi niko na shamba hapa ya, for example, mtu kama Peter Ndururu shamba lake limekatwa eka 12. Daniel Mtembei shamba lake limekatwa eka 7. Tuko na Stephen Shira shamba lake limekatwa eka 7. So tunashangaa, unajua serikali haitaleta amani, jeshi hawataleta amani, na tungeomba kuambia kwa sheria ya Kenya, hata kama ni president hawezi kuja kuchukua shamba ya mtu. Sisi sio panya, sisi ni binadamu, na tunaomba tafadhali, bila shamba zetu kurudi, tunasema bado hakuna amani, hata kama kila mtu atapewa askari, tunakataa. Na hiyo ndio sababu. Jambo la pili, kuna hii shida ya barabara. Hatuwezi pita kwenye barabara kwa sababu soko letu ni Kilgoris, soko letu ni Magena. Kama sisi ni walimaji wa mboga, tumefungiwa njia. Juzi kuna ndugu yetu alikatokatwa na mapanga, wakakatwa mpaka akaachwa kama amekufa. Ni Mungu ndiye amemrudisha, amemleta uhai. So tunasema tafadhali, hatutaki shamba letu liende hata eka moja kwa njia ya amani. Tunasema tunaomba serikali saidia hili tukio, kwa sababu jana wazee waliitwa na sisi aliita wazee Kilgoris, akamwambia wazee tukujeni tukuje tuongelee amani. Wazee wakashindwa, watendaje kwenda kuongelea amani na bado ile shida ambapo wako nayo haijatatuliwa? Tunawezaje kusema amani na ile shughuli bado yenye tunatatizika nazo bado hazijatatuliwa? Kwa hivyo tunaomba tafadhali serikali wakuje waangalie on the ground, wasiende kungoa pale juu, maana pale juu hakuna kitu wanaenda kufanya. Wakuje ground wajue nini. Kuna mto ambao ng'ombe wetu wamekuwa wakikunywa. Hao ng'ombe wanafukuzwa na Uasin Gishu. Watu hawawezi kwenda kuchota. Huyo mtu unaitwa Olesirau, hatuwezi kwenda kuchota na ng'ombe hawawezi kunywa kwa sababu eti iko kwa Uasin Gishu, na hiyo mto ni wa Wasiria. So tunaomba tafadhali mtumie haki, mkuje kwa ground na muhakikisha kwamba haki imetokea. Hamtasema kwamba mtalete jeshi, jeshi hawatalete amani, hata kila mtu akiwa na askari yake. Hatuwezi kubali. Asante.
Na je, sasa kwa sasa ni kumaanisha kwamba mmepinga ule mpaka ulivyochorwa?
Tumepinga mpaka kwa sababu huo mpaka kama ni barabara ni sawa, lakini kama ni mpaka hatuwezi kubali. Lakini hii barabara imekuja kwa njia ya mpaka, wale wengine pia hawawezi kubali. Kama saizi kuna miji zetu zimekatwa kwenda pande ile, wameanza gonga gonga na kuweka mang'ombe kwa mimea zetu, hiyo ndio inaleta mzozo. Hatuna shida kama serikali. Kama juzi kuna shamba walikuja kulima, hilo shamba niliko katika eneo la Wasiria. Tunaomba tafadhali serikali mkuje mtuambie ukweli, ukweli uko wapi? Maana kila mtu anajua shamba lake. Hawajakuja kukata shamba upya. Kama ingekuwa ni upya tungejua kwamba serikali inakata shamba upya, but ni kitu ambapo kilikatwa 1976.
Mpaka saa hizi watu wamekuwa wakilima wakiishi pale. So tunaomba tafadhali serikali muache kumanipulate, maana nyinyi ndio mnafuruga. Serikali ndio imetugonganisha hapa. Kuongea ukweli, serikali ndio imetugonganisha. Kuna CC alikuja akasema kwamba huo mpaka anajua, na kumbe hajui. Watu wanakuja wanaacha watu wa lands nyuma, wanakuja wanafinya macho hivi na kusema kwamba ile ndio mpaka. Mpaka gani ya kufinyiwa macho na kuna makaratasi? Thank you.
Asante sana. Baadhi tu ya maoni ambayo yanaendelea kutoka katika eneo hili la Nkararo ambapo wale wa ukoo wa Syria ndio unaishi katika eneo hilo, wakisema kwamba hawakubaliani kamwe na mpaka huo ulivyochorwa, na iwapo amani itakuwa yenye kurudi, basi wanafaa kufanya zaidi ya kuchora tu ule mpaka, bali pia yale mashamba ambayo yamekatwa yawe ni yenye kurejeshewa wenyewe.